Hizi ni update za kimichezo kama ambavyo zinajiri. Uongozi wa Yanga umetoa taarifa kuhusiana na kocha wao mkuu Nasreddine Nabi, ambapo kupitia platform zao za mitandao ya kijamii imeeleza kuwa uongozi wa Yanga unapenda kuwataarifu mashabiki na wanachama wake kuwa Nasreddine Nabi bado ni kocha mkuu wa timu yetu. Nabi alijiunga na Yanga Aprili 2021 na amekuwa na rekodi nzuri ya kuiongoza timu yetu kubeba ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita bila kupoteza. Akizungumza na Yanga Media, mtendaji mkuu wa Yanga Andrew Mtine amewaomba mashabiki na wanachama wa Yanga kufuatilia taarifa za uhakika na za timu yao kupitia vyombo rasmi vya habari vya klabu. Amesema niwaombe mashabiki na wanachama wetu kuwa na utaratibu wa kufuatilia taarifa za klabu yetu kutoka kwenye vyanzo vyetu vya habari. Tuna Yanga app, tuna website ya Young Africans na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikitoa taarifa za klabu yetu na kwa wakati sahihi. Amesema hivyo Mtine. Uongozi unamtakia kila la heri kocha Nabi na benchi lake la ufundi kwenye maandalizi ya mchezo wa kesho ligi kuu dhidi ya KMC utakaopigwa saa 1 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ni taarifa ya kuhusu kocha Nasreddine Nabi ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga, ambaye siku za hivi karibuni amekuwa akihusishwa na kuondoka kwake, ikiwa imekuwa ikihusishwa kwamba Yanga kuna uwezekano wa kuweza kumuondoa na kuachana kocha Nasreddine Nabi, lakini ufafanuzi ambao umeendelea kutolewa unaonyesha bado Nabi ni kocha ambaye yuko Yanga, na msimu huu kabla ya kuanza aliongeza kandarasi ya mwaka mwingine mmoja kwenda kuitumikia klabu hiyo, ambapo mpaka sasa kwenye mashindano ya ndani akiwa amecheza michezo 43 pasi na kupoteza, rekodi ya kipekee. Sasa wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu kuachana kocha wa namna hii ambaye mpaka sasa ana rekodi hiyo kubwa kweli, rekodi kubwa mno na si rekodi ya kitoto. Hizi ni updates za michezo na hii ni Uhondo Michezoni Updates kupitia Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali.